Wakati wa hizi issue zako na Kajala zinaendelea, ulikuwa unaandika sana vitu vingi kwenye Insta story. Moja ya vitu ambavyo uliviandika mwanzoni kabisa before haijatokea hiyo issue ni jamaa baada ya kutangaza tamasha lao, wakati lebo ambao ulikuwa unafanya nao kazi, ukasema hauko tayari kufanya nao kazi, and then baadaye uka change your mind ukasema okay, Mtwara tokeeni mwa support. Yaani unaonyesha kwamba uko tayari kufanya nao kazi. Swali ni uko tayari kufanya kazi na Diamond wakati wowote ule, iwe ni kwenye tamasha ama ni collaboration?
Unajua watu lazima watambue kwamba industry yetu imekuwa sana. Kama unavyoona watangazaji walivyo na IQ na wanavyosaidiana kuchagua hii ni sehemu nzuri, sehemu mbaya, au waandishi wa habari wote walivyokuwa na IQ kujua waposti kitu gani, waripoti kitu gani. Hata kwa wasanii pia tuna IQ tunakuwa. Unajua ukitaka kumsaidia mtu muda mwingine unaweza ukamdanganya. Unajua kabisa huyu unavyomuona huyu amelewa, huko kuna askari huko. Kwa akienda huko atakamatwa. Umeona bwana? Unaweza ukamdanganya tu bwana, hey, unaenda wapi? Manzese, ah, njia Manzese sio hii, nenda hiyo hapo tena. Kwa the main point wala ilikuwa ku hate, kwa sababu ninge hate ningenyamaza kimya, lakini hapo kuna kamera ngapi sasa hivi? Tunauliza, tunazungumza, Watanzania wangapi sasa hivi wanasikiliza? Like everybody knows kuna kitu kinaenda kutokea Mtwara, right? My point was support. So support nyingine lazima, sio lazima uonyeshe kwamba, imagine kwa mfano mimi ningesema, hey bwana nitakuwepo Mtwara siku ile ile. Ah, ningesema tena ameanza shobo huyo. Ana sanda huyo.
Baba Levo alisema.
So sio umeelewa, kwa sometimes kuna the way you could deliver message. So mimi niseme tu kwamba muwe proud tuna wasanii wetu, wasanii wenu, tunajifunza, tunaenda nje tunajifunza, tunajua kabisa kitu gani naweza kukifanya. By the way, mi sina kabisa the time siiti, siwezi nikasema ni cheap na siwezi nikasema ni kubwa sana publicity ambayo ipo kwenye maneno maneno, kwa sababu at the end of the day tunabishana kwa lugha hii moja, lugha yetu adhimu, na ina stories zetu zinaishia East Africa tu, hata huko West Africa sehemu zingine zilikuwa hazifiki. Zinatusaidia kuwapa mashabiki watu wanatufuatilia vitu vya kuandika na kusoma, which is at the end of the day entertainment. Lakini mi si take kila kitu serious and si take everything serious, yani sichukuli kitu chochote, mimi sichukuli kitu chochote serious. So muda mwingine mimi ni binadamu, naumia, nikiumia nazungumza, imeniuma, nikiwa natani naweza nikatania sometimes, naweza nikawa natoa support sometimes, yes, kwa njia nyingine.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo always good. Mimi siwezi kuwa na tatizo na msanii mwenzangu yoyote wa Tanzania, especially my brothers ambao nimewakuta na wadogo zangu ambao nimewakuta. Yeah, namshukuru Mungu.
So collab uko tayari kufanya?
Na msanii yeyote yule. Yeah.
Lakini kumbuka amesema achukulii kitu chochote serious. Matatu haya, twende.
Matatu, okay.
Au unauliza moja afu mwenzako moja afu mwenzako moja.
Moja. Sawa. Kuna kipindi ulikuwa kwenye ndege tukakutana na picha ya wewe pamoja na Ali Kiba ikaenda viral sana, tukahisi yawezekana kutakuja kukutana na kolabo yenyewe wawili. Tukiachana hilo, hapo juzi kati wakati una tease kwamba umeelewa, unasema ukweli, kuna namna ulisema kwamba hapa katikati mabrother, yani Ali Kiba pamoja na Diamond wamekuja kuamua kuamsha beef lao ili kama kutaka kuzima hivi na haukubali. So by any chance huwa unahisi hawa jamaa huwa wanakubaliana kwamba sasa tumtoe yule mtoto aondoke, kwa hiyo sisi tuungane?
Wewe unaitwa nani kutoka media gani, bro?
Alright, mimi naitwa Danzo kutoka Dozen Selection.
Danzo kutoka Dozen Selection, baby. We was born to shine. Oh, kwanza kabisa mi siamini kwenye hicho kitu kwa sababu nafasi anazigawa Mwenyezi Mungu na kila mtu anafanya muziki kwa wakati wake na anafanikiwa kiasi kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia au amemwekea atafanikiwa. Jitihada zako, maombi yako, akili yako ndio itakufikisha popote pale ambapo unaenda. Na sasa hivi muziki umekuwa ni wazi, au tuseme entertainment imekuwa ni wazi sana. Kwa mfano juzi nilikuwa naangalia hapa Kicheche mchekeshaji alikuwa ameenda Kongo, ni noma sana, unajua noma ni mji yote Goma nini, umeona bana. So you can see kuna comedians wangapi wameanza muda mwingi hawajawahi kufika hapa. Kwa mimi hawajawahi kunipa pressure. Nirudie tu kwamba muda mwingine I'm just human being, mimi sio tu robot. Kuna muda mwingine natania, kuna muda mwingine pia nataka kuchangamsha game pia kwamba okay. So mimi sidhani kama brothers wangu wanaweza kuwa na roho mbaya kiasi hicho, kwa sababu wameniona naanza mziki na I'm sure they will help with my success kwa namna moja ama nyingine, kama mimi tulivyo happy na success za watu wengine. Kwa hiyo at the end of the day we are one. Yani kwa mfano Single Again inavyofanya vizuri, ikiendelea kufanya vizuri zaidi, mtu anakuja pale Single Again, who is this guy?
Harmonize from where? Tanzania. Who's the other artist in Tanzania? Anakuja, oh, there's Ali Kiba, there's Diamond. Sio, umeelewa? Kuna huyu, kuna huyu. Hata pia Diamond akifanikiwa akienda sehemu tena, Diamond ndo kabisa, we have a biggest song East Africa, Kwangwaru, si ndio? Kwa katika nyimbo zetu kubwa, mtu akicount kwenye nyimbo zake kubwa na za kwangu kubwa, lazima ataiona hiyo nyimbo. Lakini isitoshe hapo, we have a song with Burna Boy together. Na unaona Burna Boy jinsi anavyoenda viral, so kila mtu akiwa ana check out music ya Burna Boy, huenda anapitia hiyo njia ya kutufahamu sisi pia na kujitambulisha Tanzania. At the end of the day, we are one. Wala sikukusudia na sikuwa na lengo hilo. Yeah.
Cheers, sawa sawa. Tuko na mwandishi mwingine anauliza swali. Kabla Konde hajajibu, we'll get right back. What's the question?
Okay, kwanza kabisa nampongeza Harmonize kwa hatua ambazo anazozipiga, lakini swali langu moja kwa moja napenda kumuuliza Harmonize, kwa watu wa Mtwara uliweza kuwaahidi kuhusiana na Konde FM.
Shukran sana bro.
Ujio wa Konde FM upo au umesitisha? Lakini pia katika kushare response zako katika Instagram umekuwa mara kwa mara ukishare ukiwa una test blood test na maanisha HIV. Hii background yake kuna nini? Na je, kama ikitokea majibu yametoka tofauti utaweza kushare au kuna nini behind? Thank you.
All right.
Wewe ni nani, unatokea wapi?
Naitwa Khalid, natokea Mwana TV. Yeah.
Shukran sana, maswali mawili. Kwanza kabisa, speaking of Mtwara FM, Kusi FM, my manager Chopa anajua zaidi, lakini that was a plan kuona kwamba tunawezaje kuwafikia watu wa Mtwara wakapata huduma ya kusikiliza mziki. Lakini nikaja kugundua kwamba kuna vitu vingi unaweza kukifanya ukavifanya sio tu mziki. Kwa mfano, Clouds inasikika vizuri Mtwara, radio zingine zinasikika vizuri Mtwara, si ndio? Kuna vitu vingi watu wa Mtwara wanahitaji hospitali. Sasa maredio si yapo, matangazo ni yale yale, so sio lazima wote tufanye biashara ya media. So the more unavyozidi kukua, unapiga hatua, unakuwa unajiuliza. Sio kwamba nikisema kitu mimi sio mtume, kwamba nikisema kitu kimeandikwa kwenye kitabu cha sheria. Kwa hiyo like naweza nikawa na plan pia. Lazima mjue kwamba muda mwingine mimi natania, sio kile ninachokizungumza ni serious, lakini muda mwingine nazungumza serious kabisa.
Okay.
So that's the question number one. Hiyo plan ya kuwa na radio ilikuwa ni last time plan na ilikuwepo kabla hata Wasafi kuwepo, kwa sababu vifaa vinavyotumika pale ndio itakiwa vitumike huko Mtwara. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba
How now?
Kivipi?
How now?
Kivipi vifaa ambavyo vinatumika
well, okay, Wasafi ilikuwa ni idea, ilikuwa ni online TV. That's the idea. Na ilikuwa ni idea yetu pamoja. By the time mimi nisafiri nienda Italy, so nilikuwa nimenunua equipments ikiwemo na DJ kits, nilikuwa nimenunua is Pioneer hizi, nilikuwa nimenunua vitu tofauti tofauti, mics, equipment. So tulipoanza wazo baadaye tukasema kwa nini tusitafute mtu tukafanya naye kwa pamoja. So bahati nzuri ikatokea, sidhani kama ni kitu kizuri kumtaja who it is, kwa sababu sidhani kama wenyewe wako safe kuelezea vitu. Na kueleza tu kifupi kwa sababu umeuliza kwa nini. And I don't want to go in details. So vifaa vilikuwepo, nilinunua kwa sababu tulikuwa na ndoto ya kuanza radio. Kwa hiyo tumepata mtu wa kushirikiana naye. Vilikuwa vishafika pale na mimi sikuvihitaji tena kwa sababu sikuwa na mpango wa kufanya radio. So
Ukaviuza.
ukaviuza
no, I left there. Nilivyoondoka nimeondoka mimi kama mimi.
na ulivinunua kwa hela yako?
Of course. You want me to show you receipt?
So uko share na ile station?
No, I'm not. Mimi nimeondoka mimi kwa sababu all I needed was just a peace.
Ukaacha equipment zako?
All I needed was a peace, na sitaki hata kuibua vitu vingine kwa sababu hainisaidii chochote. That's long time stories of we're talking about 5 years. Sijui hata kama ni vizima, but I'm telling you kwa sababu ya umeuliza history ilikuwaje.
Muuliza.
Yes. So speaking of radio was my plan na nishafika hadi kununua vifaa, lakini nikaistopisha kwa sababu nikaona kuna vitu vingi ambavyo watu wa Mtwara wanahitaji ikiwemo nimekwambia afya, kuna elimu, michezo.
Amesema
Hatuna timu nyingi ambazo zinashiriki ligi kuu zinatoka kusini. Kwa hiyo so yes, a lot of things I can help my generation, my people there. Sio tu lazima radio na TV.
Yeah. And then ujibu na ukipatia ndo hizo zawadi zinapatikana kutoka Guinness. So kesho tunakutana Dance Club Mwenge. It's Guinness, baby.
Wimbo mmoja mkubwa sana duniani. Shout out kwa wote ambao wanashirikiana na kakangu.
Yeah.
Yeah.
Umezungumza jinsi ambavyo washikaji wameondoka kwenye gang ya Konde, vile hukuwadai hata 10, zaidi uliwa bless tu waende wakafanye maisha yao, zaidi uliwapa ushauri. Ila kwa wewe ulivyotoka kwenye lebo ambayo ulikuwa nayo, Tulisikia zile vuta ni kuvute na gharama ya fedha ambazo ulizirudisha kwenye lebo. Top of that akatoka pia kijana mwingine kutoka kwenye ile lebo ambayo ulikuwepo wewe, nazungumzia Rayvanny.
Yeah, Vanny Boy.
Na kodi zikasema kwenye ile lebo alitoka alilipa kama B. Aha. Lakini sasa hivi pia Rayvanny anaonekana back kwenye ile lebo ambayo ametoka kuifanya, bado yuko na mshikaji na vitu kama vile. Hiyo inaonyesha kwamba jamaa hajatoka kwenye game, au hiyo ina maana gani kwako?
I mean, mi sio mtu wa kuangalia sana plani za mtu na mi mwenyewe pia sitaki kuwa kioo cha jamii, yani kwamba mi sitaki mtu aniige mimi eti kwamba eti kwa kuwa Harmonize alifanya hivi basi na mimi nafanya hivi, no, hapana. So all good, kwa sababu at the end of the day hamna mtu ambaye anapenda mambo ya magomvi, afu ugomvi sio sifa nzuri. Kwa hiyo na mimi siwezi kulazimisha mapatano wakati situation yangu hainiruhusu. Na hata eti tuseme eti tuseme Rayvanny leo angejiingiza kwenye matatizo kwa sababu yangu mimi ningemdharau eti kwamba kwa kuwa Harmonize katoka hivi basi na mimi nikitoka hivi ndo nitatusua. Angeonekana sio smart, lakini yeye ni smart na ametafuta njia yake mwenyewe na amechagua njia yake and I'm proud of him. Mimi na Rayvanny tunaonana almost, I mean, of course tunakuwa tunasafiri safiri sana, lakini almost tunaonana kwa sababu sometimes kuna addiction tuna share, so sometimes most of the time tunakuwa tuna meet. Kwa hiyo mi sina comment kwenye hilo, na hata mimi siwezi kuendesha record label yangu kama ilivyokuwa inaendesha record label nilotoka, kwa sababu tena huu ni ukoloni tena, sio unaona. Kwa hiyo like mimi na ndoto zangu na set up vipi mziki wangu na aina ambayo nataka niwasiliane na watu, kuna aina ambayo nataka niishi na watu. So I think I'm just proud to be me. Mi si comment kwenye biashara za watu.
Hebu niambie kuhusiana na mambo ya beef na kiki. Beef na kiki na mziki wa kibongo. Huwa unashiriki kufanya beef na makiki ili kuboost game? If yes, why? If not, yeah, why? Na unamwambia nini yule ambaye anasikiliza radio kama msanii anataka kuja kufika level ambayo nyie mpo?
Why? Dot. Kitu kimoja, Brother Adam. Kama nilivyokuambia mwanzo, mi sitaki mtu aniige. Na hamna mtu anaweza kuwa mimi kama vile ilivyo kwamba mimi siwezi kuwa Brother Adam, si ndio? Kwa kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yangu mimi, especially kinahusu muziki na count kwamba sio kitu ambacho mimi nilikihitaji, kwamba I've never wanted to be a musician. Ilikuwa ni vitu ambavyo vinatokea, labda ningekuwa nacheza mpira ningesema da, hii vipi, umeelewa? Lakini imetokea kwenye music. Kwa mfano hii situation yote ambayo tunaizungumzia, kwani tulipanga? Imetokea to the life, the real life, umeelewa? Kwa I have to talk about it. Kwa hiyo ukiona kama ni kiki, it's fine. Me, I'm living my life, I have to explain. Inawezekana labda value inapanda zaidi zaidi kwa kile unachokifanya, kwa kuwa kinakuwa ni news kubwa, mtu anaona kama amefanya kiki, which is I'm glad about that, but me, I'm just living my life. Hapa sio kwa mtu, we are home, si ndio? Yes, like kile unachoongea kitu kinanihusu mimi, that's my life. Hamna kitu ambacho nakitengeneza, si ndio? Au tukisema tuzungumze kuhusu Sara, yes, was me, nilikuwa kwenye mahusiano naye, si ndio? Na vitu vingine vyote. Kwa hiyo mimi sijawahi kukaa chini nika stress kwamba eti nifanye kitu gani nizungumziwe. Ukiwa nimepost kitu, that's how I feel right now. Nikiwa naogelea nitapost like I'm swimming right now.